Wanjigi, tuelekee Kakamega ambapo tume ya kupambana na ufisadi EACC inamchunguza mfanyibiashara mmoja mjini Kakamega kuambatana na kujipatia mali ya shilingi milioni 615 anayodai ilipatikana kupitia ufisadi. Maafisa wa tume hiyo walifika nyumbani kwa mshukiwa mapema wiki hii huku wakisema mfanyibiashara huyo anayefanya kazi kwenye serikali ya kaunti ya Kakamega alipata mali hizo kupitia ufisadi. Ann Musungu anaarifu zaidi.
John Koveti Lumula ambaye ni msimamizi mkuu katika idara ya usafi katika kaunti ya Kakamega
Am I arrested ama?
anachunguzwa na tume ya kupambana na ufisadi EACC kuhusiana na kule alikopata mali yake ya zaidi ya shilingi milioni 615. Kesi yake ni mojawapo ya operesheni kubwa dhidi ya ufisadi zilizofuatiliwa kwa muda mrefu na tume hiyo. Tume ya kupambana na ufisadi imeanzisha uchunguzi wao kufuatia ripoti za Lumula kukusanya mamilioni ya pesa zisizojulikana zilikotoka. Mashaka yaliibuka kutokana na kipindi chake katika idara ya ununuzi ambapo inadaiwa alipokea hongo kutoka kwa wanakandarasi na wanazabuni. Tume ya EACC inaamini malipo haya haramu yaliendelea hata baada ya kuhamishwa katika nafasi yake ya sasa. Mali ya Lumula inayodaiwa kupatikana kinyume na sheria unajumuisha shule ya kibinafsi ya Westbridge Elite School Eregi yenye thamani ya shilingi milioni 200 inayosimamiwa na mkewe Roslyn Hovoshi, hoteli tatu za Lexus, Yolo Lounge and Grill na Caravan Palace, nyumba mbili za kukodi sehemu ya Ikolomani Kusini na magari sita ya kifahari. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Shukran sana Ann Musungu kwa taarifa hiyo. Tuangazie taarifa nyingine ambapo sasa hivi nataka tuelekee katika kaunti ya Uasin